E bwana, mambo vipi? Naitwa Mr. House Decoration. Nadhani kuna siku nilifanya survey na nilifanya content nikiwa Kigamboni Kibada. Nakumbuka nilifanya content na nikaeleza mazingira ya Kibada yalivyo na namna ambavyo ilivyojengeka. Sasa kilichonipeleka Kibada kilikuwa ni hiki hapo ambacho nachokiona, na nikuombe mdau wangu kwamba usikatishe video katikati kwa sababu kuna mambo makubwa sana ambayo nimeyafanya kwenye hiyo nyumba. Hiyo ni nyumba ambayo naiona hapo ni nyumba ya zamani na mfumo wake ni kama ambavyo unavyouona, lakini mteja wangu huyu akaniambia kwamba anahitaji nyumba ibadilishe. Huyu ni mteja ambaye yeye mwenyewe pia hii nyumba amefanya kama kuinunua, kwa hiyo anaibadilisha mfumo mzima ili aweze kuifanya iwe ya kisasa. Sasa nikatembea na nikaionyesha kama ambavyo unavyoiona hapo. Hii ni sehemu ya nyuma, na nyuma kuna baraza, kuna kijiko, kuna kidirisha iko hapo cha chooni na baraza yake hiyo hapo ya uani na ngazi zake ndio hizo hapo. Na kuonyesha na kuelekeza ili uweze kujua nilichokifanya ni nini kwenye nyumba hii. Kwa hiyo ukiangalia hii nyumba ni nyumba fulani ambayo ya mfumo fulani wa kizamani. Sasa mimi nikaona sio kesi, na ndio maana nakwambia usikatize video katikati. Hapo mbele kuna tukio moja linakuja, nimeibadilisha kabisa. Sasa mimi nitakuonyesha nilivyoibadilisha tu kwa muonekano wa nje, lakini mpaka ndani, sababu niliingia mpaka ndani na pia nikachukua video ya ndani, lakini pia na ndani nimebadilisha mifumo mbalimbali. Tutakapoanza mchakato wa kuifanyia renovation rasmi, pia nitaiachia na video yake ya ndani, kwa maana ramani zake zote za ndani. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya ubavuni, na ninapoelekea huko ni sehemu ya mbele ya hii nyumba, na huo ndo mfumo mzima. Sasa nataka nikuonyeshe hapo mbele namna ambavyo hii nyumba nilivyo i-design na kuiweka ilivyokuwa ya kipekee, lakini kwa mfumo huo huo, yani kila kitu kipo hivyo hivyo, mikato yote na nini, ila mimi nimeibadilisha kabisa na kuiweka paa ambalo litakuwa linamwaga maji upande mmoja, zile hidden roof ambazo hazina changamoto. Kwa hiyo stay na mimi, angalia hii content mwanzo mwisho, namna ambavyo nilivyofanya. Unaweza ukatoa congratulations, lakini pia nikuombe mdau wangu usisahau kusubscribe. Hiko ndio kitu ambacho nilichokifanya, na unaona unapata picha fulani kwamba huku ndo kule mbele, na nitaonyesha pia ubavuni, pembeni, pembeni pamoja na nyuma na kwenye kile kibaraza cha nyuma. Bwana, namba zangu za simu ni 0659877756. Una nyumba yako unahitaji ifanyiwe renovation, unahitaji ibadilishwe mfumo, nipigie. Huku ndio sehemu ya ubavuni ambayo kuna lile geti kubwa ambayo ni sehemu ya garage, hiyo hapo kwenye pembeni hapo. Mimi nimeibadilisha kwenye sababu garage mwenyewe hakutaka iwe ndani, kwa maana garage tumeiua, mambo yamekuwa kama hivyo ambavyo unavyoyaona. Kwa hiyo mdau wangu, usiumie, usiishi kwenye nyumba ambayo unaamini si nyumba ya ndoto yako. Nyumba hiyo hiyo unayoishi ambayo unaona si nyumba ya ndoto yako, tunaweza tukaimodify na ikawa ya ndoto yako. Ni wewe mwenyewe kuchagua na kuamua ni nani ambaye unataka aje kuibadilisha nyumba yako. Naitwa Mr. House Decoration aka Dr. Nyumba. Niite kwenye jambo lako lolote linalohusiana na masuala mazima ya ujenzi, nitafika na nitakufanyia the best, alafu kwa wakati. Namba ni 0659877756. Subscribe kama hauja subscribe.